Alaikum wa rahmatullahi barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama,
Salama kabisa.
mambo ni mazuri.
Safi Allah.
Habari ya kwako?
Jayid.
Unabesa ama unabesekewa?
Hajui kujibu.
Nabeseke.
Ubesekewa? Lakini hakika ubesekewa, nishakubali. Wewe ubesekewa, si tena ubesekewa hasa. Kubesekewa besekewa kweli, si maskhara. Pole sana bwana.
Asante.
Na Allah kufanyie wepesi bwana.
Nawe pia.
Mimi sibesekewi alhamdulillah.
Sasa mbona hutaki dua eh?
Mimi nabesa.
Umeniombea dua. Allah akufanyie pesi na wewe pia.
Mimi nabesa. Mimi lakini mimi nabesa. Mimi wewe ndo usibeke.
Yaani pia tukobishani hapo?
Mimi nabesa. Wewe besekewa.
Eh?
Pole sana kwa kubesekewa. Ubesekewa nini? Ubesekewa nini?
La adri, sijui.
Sasa besekewa fu hajui.
Atafute kinachombesekesha.
Eh? Basi sawa, makapteni wasalimie, maana leo hali ya hatari humu ndani ni ngumu sana, hakuna umeme. Kwa hiyo hisia zifanye kazi shughuli kweli. Wasalimie makapteni, tuanze shughuli hapa. Leo ni Pangani na Mkinga. Da, Mkinga anacheza leo na kesho. Aisee, mbona kama ratiba imebana sana.
Sijui.
Haya. Pangaji ratiba bwana, itabidi waangalie vizuri. Sawa. Lakini wakishacheza kesho Jumamosi watapumzika mpaka Alhamisi. Alafu kucheza Alhamisi watapumzika mpaka Alhamisi wiki ijayo. Watapata muda mzuri wa kujisomea hapa.
Mechi zao.
Hizi mechi mbili bwana, da, zimewabana kwa leo na kesho. Poleni sana Mkinga. Ratiba ndivyo ilivyotoka bwana. Wapangaji kidogo. Kwani wapangaji mlikuwa mna somo kali? Alafu ilipangwa kabla somo hii.
Hili mpango inawezekana kwa umeshiba sana.
Mimi tena.
Mpangaji sio wewe.
Mpangaji. Hakuwa kashiba sana. Sawa, makapteni asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, jitahidini sauti.
Rahma Abubakar, timu Mkinga.
Rahma Abubakar, timu Mkinga, kapteni. Aha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Isikae karibu sana ina koroma. Waalaikum salam wa rahmatullah.
Abdurrazaq Uthman Suleiman Balbai, timu Pangani.
Abdurrazak Uthman Suleiman Barbei, kapteni Pangani. Ama nimekosea? Sawa bwana Barbei. Pana Suleimani hapo, yani mimi ni babu. Kumbe mjukuu wangu huyu. Alafu babake ni Uthmani. Haya bwana. Ni Pangani na Mkinga. Tukumbushane tu kanuni mbili tatu kwa sababu kuna kitu kinajirudia. Jamani, unapouliza swali sekunde zikihesabiwa, tukishafika sekunde 10 tunaomba usituambie rudia swali hilo, hatutalirudia. Hakikisha kwamba rudia swali inafanyika kabla sekunde 10. Leo sijaona kalamu na karatasi hapa. Kulikoni? Wakitaka kuandika wataandika wapi? Sijaona kalamu na karatasi hapa, ni haki yao kuwapa. Ili wakitaka kuandika waandike. Kwa hiyo ukisema rudia swali hakikisha kwamba sekunde zangu hazijafika 10. Nikimaliza sekunde 10 nikwambia nataka jibu. Wakituambia rudia swali, kiukweli utakosa hilo swali. Mtatuia radhi sana katika hilo. Ila nikifika sekunde ya 6 ukisema rudia swali, tutarudia hilo swali. Sawa jamani? Naomba tuzingatie sana hilo. Tunawekea kalamu na karatasi kwa hiyo maswali ambayo yanachanganya mtakuwa mnaandika kupata wepesi. Na kapteni ukishaandika unaruhusiwa kusoma kujibu hapo. Kwa kuwa muda umekimbia, moja kwa moja tuanze shughuli yetu kwa haraka haraka hapa. Tunaanza wapi?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Khairi.
Alhamdulillah.
Upo?
Nimesafiri kidogo.
Isemekanavyo leo umeshindwa.
Wapi labda?
Swali la kwanza, timu Mkinga, linasema hivi: ni ipi hukumu ya uvutaji wa maddul wajibe?
Ndivyo. Sekunde, limeisha swali? Sekunde 10, 2 sekunde. Rudia swali.
Ni ipi Hukmu ya uvutaji wa maddul wajib.
Nadhani hapa tumefahamika. Sekunde 10, 2, 4, 6.
Namuizinisha Saida.
Saida umeidhinishwa, jitahidini sauti. Saida tafadhal, tunaomba jibu. Bi Saida.
Kwa sababu ni wajib, kwa sababu inazuka na kusimama.
Ni wajibu kwa sababu inazuka na kusimama.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Haya. Kalamu na karatasi tumieni vizuri hapo, sio na wasiwasi. Mambo hayo, shughuli ndivyo ilivyoanza. Ni Mkinga hao. Sasa tunakwenda Pangani.
Pangani, ni imamu gani aliyesoma kwa tabiina na elimu yake kuenea Afrika?
Tayari eh? Sekunde 10, 2 hizo, 4.
Na naomba nimkabidhi maiki pembeni yangu hapa Sheikh Akidu aweze kupatia jibu.
Akidu, tafadhal Sheikh Akidu, tunaomba jibu.
Ni Imamu Malik.
Ni Imamu Malik.
الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك.
Haya, namna hiyo mambo yanakwenda hapa. Twenzetu jaji.
Swali la pili Mkinga linasema hivi: bainisha mirathi hii, wake watatu na mabinti wawili.
Swali la pili, Mkinga. Bainisha. Ndivyo. Wake watatu na mabinti wawili. Bainisha.
Bainisha mirathi hii, wake watatu na mabinti wawili.
Sekunde 10.
Namuizinisha Sumaiya.
Sumaiya umeidhinishwa.
Wake watatu thumni, mabinti wawili thuluthaini.
Wake watatu thumni, mabinti wawili thuluthani.
الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك.
Sauti jamani, mjitahidi eh? Sauti jamani, sauti sauti. Au funga kidogo, somo kali eh? Toa sauti kama hivi mimi ninavyotoa sauti eh, marhaba. Unajua unapotoa sauti pia ile funga yenyewe inapotea. Unakuwa una nguvu. Au unasemaje Shabibu?
Naam, anaijua sana.
Waijua hiyo eh? Tuko nao Zanel Kanz na Kim Jola Sonara. Twenzetu.
Swali la pili Pangani huko lina amba hivi: mada ya asili inaitwaje jina jingine?
Ndivyo. Mada ya asili inaitwaje jina jengine? Pangani ya Allah. 2 sekunde hizo zimeondoka hapa Tanga mjini kuelekea Pangani. Zimefika Kigombe.
Naomba rudie swali.
Haya, rudia swali.
Mada ya asili inaitwaje jina jingine?
Mada ya asili inaitwaje jina jengine? Sekunde 10. 2 zimetoweka, 4 hizo, 6 zipo Kigombe, hizo hizo 8 zimefika Pangani.
Maddul lazim.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Hatari.
Mwanafunzi wangu atajuidi huyo, aniangusha hivi.
Mwanafunzi ameangusha mwalimu wake hivi hivi.
Kakimbia darasani tatizo.
Kakimbia. Mwalimu ana siri huyu.
Swali la tatu, Mkinga linasema hivi: ni akina nani almufarridun?
Aha. Sekunde 10.
Man ridun?
Sekunde 10. 2, 4, 6, 8. Jibu linahitajika.
Adhakirina Allaha kathiran wadhakirat.
A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Mambo hayo
Wameelewa lakini wasikilizaji hilo swali?
wafasirie.
Eti mwambie shehe mkubwa na zone hapo tafsiri.
Wewe ndio jaji huko.
Hayupo.
Ni wale wanaume wale na wanawake wanaomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana. Sawa eh?
Haya.
Haya, adhakiruna Allah kathiran wadhakirat.
Wadhakira.
Hapo watu wanajibu Kiarabu tu. Aha.
Pangani, swali la tatu hili linasema hivi: taja maana ya alhajbu.
Ndivyo. Ndio. Linasemaje? Taja. Hujasikia kabisa jaji huko kwangu. Sijui umeipindisha.
Hujasikia? Taja maana.
Aha. Mbona maiki yako inakata kabisa jaji? Kulikoni?
Shida nini?
Hebu twende.
Taja maana ya alhajbu.
Hapo umesikika sasa.
Kabisa.
Sekunde 10.
Naomba nimpe maiki kushotoni kwangu hapa Sheikh Fadhil.
Sheikh Fadhil, jeshi la mtu mmoja, sekunde ni ya 6, 8, tunaomba jibu.
Alhajbu ni kuzuiliwa mtu kurithi kwa sababu ni kupatikana mtu yule aliyekuwa karibu zaidi kuliko yule wa mbali. Mfano, babu harithi ikiwa babu wa marehemu angali hai.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Mirathi eh? Abdurrazak akasema unaona sasa mirathi, mirathi, unaona mirathi.
Swali la nne.
Kuna timu moja ni Kilindi wale, Osama yeye ndo mtaalamu wa mirathi. Sijajua huku Pangani mtaalamu wa mirathi ni nani. Kilindi mtaalamu wa mirathi, sasa namkabidhi Osama hapa. Sasa anapiga na gawa mirathi. Ni Kilindi wale pasi na shaka.
Ndio.
Ni Kilindi eh? Wana mtaalamu wa mirathi Sheikh Osama. Pangani jeshi la mtu mmoja.
Haya.
Aha.
Mkinga kwenu kule.
Mkinga. Kwenye nyie sasa.
Bainisha mirathi hii. Bainisha mirathi hii.
Ndivyo.
Binti, baba na mama.
Bainisha mirathi hii, binti, baba na mama. Nadhani imefahamika. Sekunde 10. 2, 4, 6, 8. Iko vijinga Mkinga shafika hiyo, tunaomba jibu.
Namuidhinisha Sumaiya.
Sumaiya takuwa ndo mtaalamu wa mirathi kwa upande wa Mkinga. Tafadhali mama wa mirathi, dada wa mirathi, twende.
Binti nisfu, mama sudus, baba sudus na saba.
Lakini sauti iko chini kidogo.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki. Mkinga, mtaalamu wa mirathi ni Sumaiya. Swali la pili la mirathi anajibu. Dakika ni 47. Alasiri hiyo imekwisha wasili, lakini naamini tunakwenda kwa wakati vizuri tu hapa.
Haya, tunakwenda Pangani huko.
Tunakwenda Pangani.
Ni aina ngapi za nafsi ambazo zimetajwa katika Qur'an na zitaje?
Aina ngapi za nafsi zilizotajwa katika Qur'an na zitaje? Abdurrazzaq ameshika maiki pale.
Naweza kutaja kwa Kiarabu, si ndio?
Vyovyote vile. Kichina unaweza?
Pia naweza, lakini kwa mbali. Ni aina tatu. Ya kwanza nafsul lawama, Ya pili nafsu amaratun bisu. Ya tatu nafsu mutmain.
Jaji asiseme tumekosa. Jaji, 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 jaji.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki, Allah bariki. Watu wanasema nimalizie tu swali hili pia. Kapteni anasema sababu zake hili pia jamani. Hii. Asante Abdulrazak.
Haya, Mkinga.
Mkinga.
Mkinga. Swali la mwisho hili kwa upande wao linasema hivi: katika mwaka 273 Hijiria, ndugu saba kutoka mji wa Al-Ahsa walifika kwenye fukwe na kuanzisha utawala wa Kiislamu wa madhehebu ya Sunni.
Ndivyo.
Huo ni utawala wa, umeelewa?
Sekunde 10.
Ha? Katika mwaka wa 273 Hijiria, ndugu saba kutoka mji wa Al-Ahsa walifika kwenye fukwe na kuanzisha utawala wa Kiislamu wa madhehebu ya Sunni. Sawa? Huo ni utawala wa,
Sekunde 10. 2, 4, 6, 8. Tunaomba jibu. Tunaomba jibu.
Utawala wa Kilwa.
Tawala wa Kilwa.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Haya.
Haya.
haya, swali la salama hili la salama kwa Pangani linaamba hivi: taja idadi ya manabii katika Suratul Anbiya.
Lala salama, lala unono. Pangani. Lambaje. Taja. Unakata kabisa.
Taja hapo,
Hamna kitu.
haiji kabisa
Hebu twende.
hapo,
Bado yani shida nini? Problem, tatizo.
bado hapo nakuja.
Twende.
Taja idadi ya manabii waliotajwa katika Suratul Anbiya.
Haya, taja idadi ya manabii waliotajwa katika Suratul Anbiya. Umeuliza hivyo eh? Maana ulikuwa unakatakata. Haya, sekunde 10. 4 zimetoweka, 8 zimekatika, 10 zinahitaji jibu.
Manabii watano.
Manabii watano. Manabii watano, Suratul Anbiya.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Jaji kaniambia hivyo. Suratul Anbiya. Hujaliona kabisa kwenye kusoma kwako. Hebu liangalia swali ngapi hilo? Mwanzoni kabisa mwa kurasa.
Kwa maana hiyo limeshuka mbinguni hilo sasa hivi.
Mkinga la swali hamjaliona? Hebu tupeni jibu, hebu tupeni jibu tu kwa faida. Manabii wangapi? 16. Wasemaje hapo? Kweli si kweli? Abdurrazak asema amesoma kitabu, amesoma, amepekua, hajaona hilo swali. Basi sawa, tunamalizia wapi?
Kwangu.
Kwa Shabibu eh? Haya, Shabibu twende.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa na timu Pangani na timu Mkinga. Timu Pangani katika maswali matano wamepata maswali mawili, ama kwa timu Mkinga katika maswali matano wamepata maswali matatu.
Haya, na msimamo unasema, unajua msimamo ni muhimu sana, wakati na mimi narekebisha hapa msimamo ili mkiondoka hapa mjue msimamo wenu ni upi. Na nafasi zenu, Mkinga kwa wapi, Mkinga wa hapa.
Mkinga umepanda kidogo Shabibu kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 3. Amemshusha Handeni hapa. Handeni yeye anakuja nafasi ya 4, yeye ana mechi 2 na pointi hizo hapo.
Basi mechi tatu.
Handeni na mechi 2.
Handeni sahihi.
Kilindi anaongoza msimamo mpaka sasa hivi ambapo mechi 3 ana pointi 12, ana wastani wa kupata 4-4 kila mechi. Lushoto anashika nafasi ya pili akifungamana na Mkinga ambao wote wana michezo mitatu mkononi wamekwisha cheza na wana pointi 11 11. Handeni anashika nafasi ya 4 ambapo ana michezo miwili na pointi 10, wakati Muheza ana michezo miwili pointi 7, yeye anashika nafasi ya 5, wakati Tanga mjini, Korogwe, Pangani wana michezo mitatu mitatu pointi 7 7. Kwa hiyo kesho Handeni na Muheza pasi na shaka, si ndio?
Naam.
Wanakamilisha mzunguko wa 3, si ndio?
Alafu wapo wanaanza mzunguko wa 4.
Alafu kesho tena Mkinga anacheza mzunguko wa 4. Watusamehe sana, lakini itabidi mje tu Mkinga, mtatusamehe sana, ratiba imewabana, poleni. Lakini usiku wa leo mkapige. Huo ndio msimamo. Kwa hiyo na sisi tunataka watu wanne. Yaani kwa mfano ilikuwa labda msimamo ndio unaisha hapa, anaenda Kilindi, Lushoto, Mkinga, Handeni.
Bado lakini bado.
Light hapo naambia Pangani hapo. Yaani ili wajikaze. Light ingekuwa ndio shindano linaisha hapa, anaenda Kilindi, Lushoto, Mkinga, Handeni.
Na timu ya kina baba ni moja tu hapa.
Alafu Muheza. Na mpaka sasa hivi timu ya wanaume ambayo iko juu inasumbua ni Kilindi peke yake. Ina pointi 12. Yaani labda atakayempita ni nani hapa? Labda Handeni ndo ana uwezo wa kumpita. Kwa kama kesho akicheza akipata na yeye.
Akicheza kesho inshallah.
Lakini mpaka sasa hivi Kilindi anaongoza mechi 3 pointi 12, Lushoto na Mkinga mechi 3 3 pointi 11, Handeni mechi 2 pointi 10. Jamani, asanteni sana. Ni muda wa kwenda kusikiliza adhana ambapo ni wito kwa minajili ya kutekeleza ibada ya swala ya al-asr. Kwa niaba ya Top Crew nzima leo sitapokea simu kutokana na muda wetu. Makapteni wahitimishe. Makapteni wahitimishe.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nataka nimsikie Abdurrazzaq.
Alhamdulillah.
Nishamaliza hapa.
Ushamaliza
Tufanye nimemaliza kwa leo.
kwa leo ila kwa kesho bado. Basi sawa jamani, jitahidi jamani sana kusoma hivyo. Nafasi bado ipo kwa sababu kuna mechi 4-4. Mechi inayozungumzia pointi 20 hizo, si ndio? Sababu kila timu lazima icheze michezo 7. Kwa kuna mechi 4-4, nafasi bado zipo, ni kukaza buti tu wanasema. Kujitahidi sana kusoma kwa umakini, na sio kusoma, kuna kusoma alafu kuna kusoma. Kuna kusoma alafu kuna kusoma. So ukisoma kama gazeti hutaona kweli swali.
Ila kuna tambihi kidogo. Shekhe wangu hapa anasema akiingia studio kidogo anakuwa anaona uoga. Ndio maana maswali akianza kujibu anachanganyikiwa.
Ya mirathi. Mzee mirathi vipi?
Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja, kuna ukweli? Basi sawa, asanteni sana jamaa, tunakwenda kusikiza dhana ikiwa ni wito kwa minajili ya kutekeleza ibada ya swala ya al-asr. Kwa niaba tu crew nzima mtanange huu, mimi ni Ibn Hafidh Suleiman Khamis Muslim Saif Abu Hafidh al-Mudaqiq. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Adhana.
94.5.